Yanaumiza moyo wako. Ndio maana nimekuletea mafundisho haya, usiumie. Hawa watu ambao hawako serious, siku zote kuna wakati wanatamka maneno ambayo hata yeye mwenyewe hajui anatamka kitu gani. Wazazi mko hapa? Kuna wakati unamtamkia maneno mtoto wako, kweli unakuwa huko serious. Umewahi kumwona baba anamtukana mtoto wake, huna akili, huna nini, wewe mjinga kabisa. Amemaliza kumtukana, anasema kimbilia akachukue sukari. Unamtumaje mjinga sasa? Hujawahi kuona mtu anatukana kabisa mke wake, ng'ombe wewe, ng'ombe wewe, alafu anaomba. Na maanisha naomba chai, acha mawazo potofu. Yaani amemtukana ng'ombe sijui nini, alafu baadaye anaomba. Sasa unajiuliza, unaiomba ng'ombe? Kuna kijana mmoja, nani mmoja alimtukana mke wake, we mbwa kabisa, mbwa kabisa. Walikuwa wanatembea. Walipofika mbele, yule mama kaziona mbwa. Akamwambia mume wake, shemeji zako wale. Akasema shemeji, mnaelewa shemeji? Yani ndugu zangu wa kike wale pale. Akasema shemeji zako wale pale. Akasema shemeji zangu. Akasema mnamaanisha nini? Sasa si umeoa mbwa? Sasa wale ni ndugu zangu. Kwa hiyo wale ndio shemeji zako, wasalimie sasa. Yaani kuna vitu wakati mwingine unaishi na watu ambao hawako serious, wanatamka hata vitu ambavyo havifai. Wakati mwingine usiweke kila kitu serious, kwa sababu hao wanaotamka wenyewe hawako serious. Wewe unabaki unaumia, alafu aliyekuumiza ana amani. Amekuumiza paka appetite. Mnasema nini? Ya kula chakula inapotea. Alafu huyo aliyekukwaza yeye anakula. Yaani anakuvuruga paka usingizi unaisha. Unabaki unaangalia mambao. Alafu huyo aliyekuvuruga anakoroma hapo kama generator. Ndio maana hawa viumbe unapoishi nao, kaa nao kwa tahadhari, kwa sababu ni viumbe ambao wakati mwingine hawako serious. Utakuwa unateseka wewe, alafu wao wana amani. Ndio maana nimeleta mafundisho haya ili moyo wako uwe na amani, usiteseke nao. Kama ulikuwa unazila zila vyakula, kuanzia leo marufuku. Kama ulikuwa unakosa usingizi, kuanzia leo ulale. Kama ulikuwa wakati mwingine unaongea peke yako kama kichaa, kuanzia leo pata amani, kwa sababu unaishi na viumbe ambavyo havijawahi kuwa serious. Mwangalie jirani yako, mwambie hunisumbui kuanzia leo. Kama ulifikiri mimi nitasumbuka na wewe, hunisumbui. Safari nitalala, nitakula, hata kikutukana wewe, akitukana nawa kula. Ukiambie chakula, huyu jamaa amenikwaza, wewe ndio faraja yangu, wewe ndio nitakukula leo. Nilikuwa nikule kidogo, ila kwa ajili ya huyu naongeza matonge. Amen. Yaani ukivurugwa hakuna haja kuzila kitanda wala chumba. Nenda pale kwa kitanda useme, kitanda wameniumiza leo, wamenikwaza, ninyoshe, ninyoshe kitanda, maana wamenikwaza, blanketi nifunike, nipe kajoto. Sasa kuna watu unavurugwa, unachukia kitanda, unachukia chakula, unachukia kila mtu, hata vitu ambavyo havikuwepo kwenye makosa unaviingizia hapo. Unazila chakula kimehusika nini? Unazila chumba kimehusika nini? Unazila mpaka unachukia mpaka watoto. Unajua usipotuliza akili yako ukuishi na viumbe hawa, utakuwa unahamisha tatizo kwenda tatizo. Umewahi kuona mtu yule baba ambaye mlisikia habari yake, alivurugwa ofisini. Anafika nyumbani, mke wake anampokea. Ana stress za ofisini, msongo wa mawazo. Anafika nyumbani, mama anasema, "Hey, karibu." Mama alikula kofi. Makosa wamemvuruga ofisini, anakuja kupiga mtu hapo. Mama akasema, "Hey, kimetokea nini?" Katoto nako kanaenda kwa mama, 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 na yeye teke. Katoto nako kamekimbia, kanakutana na paka, wamezoea kucheza na paka. Yuko kapaka kanakuja, katoto nako kofi. Paka karuka juu ya kabati.
Kulikuwa na redio. Ruki ya juu, pwa! Shida ilianzia wapi? Ofisini. Ikaja ikakutana na mama. Mama akakutana na mtoto. Mtoto akakutana na nani? Paka. Paka kamalizia. Hapo mwenye tatizo ni nani? Baba kahamisha matatizo. Yaani ukifikiri viumbe hawa usipokaa vizuri watakuua kabla ya wakati. Magonjwa mengi ambayo watu wanaumwa, waulize madaktari, mengi yanasababishwa na watu. Kuna watu wanaumwa pressure, watu. Vidonda vya tumbo, mawazo, watu. Maumivu ya vichwa, watu. Unajua mwili wa binadamu Mungu aliutengeneza hautaki shida. Unataka utulivu. Ndio maana mishipa yako, ule uwazi wa kupitisha damu, kuna kiwango cha damu. Sasa ukichukia, wakikukwaza, ukapata stress, msongo, mapigo ya moyo yakibadilika, maana yake yamebadilisha msukumo wa damu. Na yakisukuma damu tofauti na mpangilio, ndio unasikia mtu kichwa kinauma, unasikia vitu gani. Alafu mwanadamu Mungu alimwekea kuna kitu Waswahili tunasema nyongo. Mnakifahamu nyongo? Ile kitu tindikali, ile inayoozesha chakula. Yaani kila chakula si inaitwa nyongo, inaitwa nini kwa Kifaransa? Kuna ile ukila chakula ili kioze. Yes, mwili unatuma ile kitu. Yes, kwenda kwenye chakula ili chakula kifanyeni. Sasa ukiwa na stress, msongo, watu wamekuumiza moyo wako, mwili unafikiria umeshiba. Mwili unahisi huyo amekula, kumbe ni hasira. Mwili unafikiri unatema ile nani sasa, kwenda ile chakula kuozesha, alafu utumbo hauna chakula, umejaza upepo wa hasira. Mwisho unachoma utumbo, ndio vidonda vya tumbo. Kwa hiyo tunapokufundisha masomo haya, hatukusaidii tu kwa ajili ya kwenda mbinguni, lakini tunakusaidia mambo matatu. Moja, ndio kamuone Yesu kama utataka, maana wengine wameahirisha. Mbili, hata afya yako itakuwa salama. Tatu, amani ya moyo wako itakuwa sawa. Kwa sababu nilikwambia kuishi na kiumbe kinaitwa binadamu kinahitaji neema ya Mungu. Wewe fikiria, serikali yenyewe ili watu wakae sawa imetafuta jeshi, polisi, sijui nini. Wote hawa wanajeshi wana bunduki, wana virungu, wana pingu, ili kumonyosha huyo jirani yako akae sawa. Yaani mpaka huyo jirani yako hakuibii, hakuchukulii vitu, hakusumbui, anaogopa hao bunduki, pisto. Lakini hapo alipo inawezekana umekaa na mwizi, ila anaogopa kufungwa. Sasa kama huyo mtu anatishwa na bunduki na pisto na kila kitu, alafu wewe kwenye familia unaishi naye, huna bunduki, huna pisto, huna ya magari yale ya washa washa ya gesi yale, alafu unakaa naye miaka na miaka, hujui kwamba wewe ni genius. Wewe una akili ya ziada, jipigie makofi. Yaani mpaka uko hai, jipigie makofi. Yaani ilikuwa uwe ulishakufa, lakini umevumilia kuishi naye, kwa sababu ni kiumbe ambacho hakiko serious. Sasa Injili ya Mathayo anaeleza tatizo la watu ambao ni wasumbufu. Tumesema walalamikaji, pili hawako serious, wanataka kuishi na watu walio sahihi wakati yeye yuko sahihi. Lakini lingine la tatu, hawa viumbe hawana moyo wa kusamehe. Yaani ukiishi na mtu asiye na moyo wa kusamehe utateseka sana. Ndio maana Injili ya Mathayo 6 mstari ule wa 14 anasema, kwa maana mkiwasamehe wa makosa yao watu makosa yao, na Baba yenu aliye mbinguni atafanyaje?
Lakini ukikosa moyo wa msamaha, yani kuna watu watateseka kwenye hiyo familia. Ngoja nikwambie uweze kujua. Nikwambie jambo hili. Kila binadamu tunayeishi naye ana mapungufu yake. Mwangalie jirani yako, mwambie unayo. Kama hawajawahi kukuambia, mwambie ndio nakwambia leo, unayo. Mengine tumekutunzia hatujawahi kukuambia. Unajua kuna wakati unaweza ukaishi na mtu, madhaifu yako unayajua. Ukitaka kujua, kutana na baba na mama wanaotaka kuachana. Mmoja amesimama upande huu, mwingine upande ule. Anavyomwambia mwenzie madhaifu kwamba we nimekuvumilia. Nimekuvumilia wewe uko 1, 2, 3. Nimekuvumilia, wacha nikuache nikapumzike. Mwingine naye anadakia anasema, he, wewe tena. Wewe ndo uko 1, 2, 3. Unajiuliza, hawa watu waliishi pamoja, lakini kila mmoja alikuwa anavumilia mwenzake. Unajua hata Mungu na Adamu wakati hawajakosana, Adamu hajavuruga mambo, kuna siri Mungu aliitunza kuhusu Adamu. Alikuwa hajawahi kumwambia. Walikuwa anamtembelea wakati wa jua kupunga jioni, anamtembelea na nini, anaona Adamu, anaona uwepo wake, anaona kabisa wako sawa. Unajua mpaka pale Adamu alipokosea ndo alikuja kujua kwamba yeye ni udongo. Kabla ya hapo alikuwa hajui, alifikiria ni nyama, aliwa nyama. Walipokosana mbwi, ndio Mungu akasema njoo, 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 njoo. Njoo nikwambie uhalisia wako. Wewe sio nyama. Wewe ni udongo, na siku moja utarudi wapi? Adamu ndo akashituka. Unajua, ili ujue Adamu hakujua yeye ni udongo, wakati Eva ameletwa kwake, Adamu alisemaje? Alisema wewe ni udongo katika udongo wangu. Alisemaje? Wewe ni nyama katika mfupa katika mifupa yangu. Kwa nini hakusema ni udongo? Alikuwa hajui, hakuambiwa. Mwangalie jirani yako, mwambie na siri zako nyingi. Usijifanye wala kujitapa. Usijitape, nina siri zako nyingi, lakini ndio hivyo tunakuvumilia, ndio hivyo tunapambana na wewe. Lakini hapo ulipo una madhaifu. Unafikiri Apostle Baraka amenialika mimi ajui mapungufu yangu? Anajua. Mgogo anafundisha, lakini ana madhaifu 1, 2, 3. Akageuka kaangalia madhaifu na mazuri. Mazuri ni kama mengi, nimwite. Haya mengine tutavumiliana naye. Hapo alipo ananiombea Mungu amalize salama, ili tuondoke tumwage salama, sija kaharibu maneno. Amen. Kwa hiyo usifikiri unaishi na mtu hapo nyumbani kwamba wewe uko perfect, uko sawa. Kuna watu wengine wanasema mimi sio malaika. Aliyekwambia malaika hawakosei nani? Nani aliyekwambia malaika hawakosei? Kwamba malaika wao ni watakatifu tu hawakosei? Muulize jirani yako, mwambie acha ujinga wewe. Mwambie shetani hakuwa mnandi. Shetani hakuwa nani? Hakuwa mnandi. Alikuwa nani? Malaika mdogo. Malaika mdogo. Mkubwa. Yaani anaongoza malaika wenzake, lakini alifanyaje? Ndio maana nawaambiaga watu, mapungufu na madhaifu unayoyaona mengine vumilia. Ukisema hapa nimeona kuna mapungufu na hama. Hama, utakutana na mengine. Amen. Kwa sababu yani, hebu fikiria, paka shetani alikuwa na sali kwenye kanisa la askofu mkuu. Unamfahamu askofu mkuu? Mungu Baba. Alikuwa na sali kwa mchungaji mkuu Yesu Kristo. Alikuwa anasali kwa shemasi mkuu, dikoni mkubwa, Roho Mtakatifu. Alikuwa chini ya wazee 24 wako pale wanasali. Kwaya ya malaika. Hawa leo wengine mnaita pepo, walikuwa waimbaji kwenye kanisa la askofu mkuu. Wakavuruga mambo, wakafukuzwa. Ukienda leo kwenye kitabu cha miniti ambacho kinatunza rekodi za kanisa la Mungu, utakuta wanasema tarehe fulani shetani alijitenga na kwaya. Malaika mzee wa kanisa, kiongozi nani, wakapambana naye, wakafukuzwa. Amen. Kuna jamaa mmoja alikuwa na hama hama makanisa, anaabudu hapa, anahama. Kwa sababu gani? Kuna sehemu moja alikuwa anasali kwenye kanisa moja, akasema mchungaji aliazima hela, amechelewesha kurudisha. Siwezi kusali kwa mtu anayekula sadaka. Akahama. Alipofika kwenye kanisa lingine alilohamia, akakutana wako na agenda. Wanasema mchungaji wetu hayupo. Akauliza, kwani kuna nini? Wakamwambia mchungaji amekula kondoo. Amekula kondoo. Kwa hiyo ndio wamemsimamisha. Akajiuliza swali, ni sali kwa aliyekula sadaka au huyu aliyekula kondoo? Muulize jirani yako, ungesali wapi? Hawa ndio viumbe. Kwa hiyo unapoishi na kiumbe kinaitwa binadamu, ujue unaishi na kiumbe chenye mapungufu. Ndio maana kikikosea uwe tayari kukisamehe. Ndio maana wanafalsafa na wanasaikolojia wanasema kwenye maisha yako tembea na mioyo miwili. Yaani kwenye moyo wako huko kuwe na mioyo mingapi? Miwili. Moyo wa kwanza ni wa msamaha, watu wanapokukosea uwasamehe. Moyo wa pili wa kuomba msamaha unapokosea. Kwa sababu kuna watu unawakosea, omba msamaha. Siku hizi habari ya kuomba msamaha imekuwa shida. Watu hawataki viswahili vingi, sentensi ndefu, wanajitahidi ukikosea omba msamaha. Maana kuna watu wanasema nikiomba msamaha nitaonekana mimi dhaifu, nitaonekana mimi wiki. Kwa hiyo unakomaa. Yaani ukikomaa wewe ndio wiki, wewe ndio dhaifu. Siku zote wanasema mtu mwenye akili timamu hutambua makosa yake. Mtu ambaye kichwa chake mbofu mbofu hata kikosea anakomaa. Amen. Ndio maana kesho ndo tuko na semina ya ndoa. Ndio maana kwenye semina ya ndoa huwa nasemaga hivi, kila palipo na wanandoa pana mzima na kichaa. Nimeeleweka? Nyinyi ambao mmeoana punga mikono. Una mume una mke, punga mikono. Wengine hata hawapungi kwa sababu ndoa yao yenyewe iko ICU, imewekewa drip. Kwa hiyo hata kupunga mkono nasema hivi, na mimi nimeoa au naishi na mpangaji mwenzangu. Sasa wale wote mliooa, kati yako mmoja ni mzima, mwingine saa 10 kasoro. Amen.
Amen.
Kati yenu. Kwa hiyo mpaka mmefika hapo mlipofika, ni mmoja anakokota mgonjwa wake.
Ndio.
Yaani miaka yote mlioishi kuna mzima ndiye anakokota mgonjwa wake. Rafiki yangu anacheka. Kati yako na mama nani? Kwa hiyo kila palipo na mwanaume na mwanamke kuna mmoja, aidha mama ndio mzima anakokota mzigo wake, au baba ndio mzima anakokota mzigo wake. Yaani hapo katikati yenu kuna mmoja anakokotwa. Unasema pastor, sasa nitajueje mimi ndio mzima? Kuna kipimo. Kuna kipimo cha kujua huyu ni mzima, huyu sio mzima. Kipimo ni hiki. Ukiona mmevurugana, kwa sababu kila ndoa lazima kuna wakati mtashindwa kuelewana. Kwa Akili ni nywele, kila mtu na zake. Kuna wakati mtashindwa kuelewana, huyu anasema hiki, huyu hiki, mnapotombokeana pale, mnapokosana pale, yule wa kwanza kuomba msamaha ndiye mzima. Wewe unayeomba msamaha, wewe ndio saa 10 kasoro. Kwa sababu huyu aliyetangulia kuomba msamaha ndiye kaziona breki, kwamba ndoa yetu inaenda kwenye korongo, inaenda kutumbukia mtoni, inaenda wapi? Kwa kashika breki mapema, nisamehe, nimekosa. Kweli nilikuwa nakushangaa. Wewe saa 10 kasoro, tulia. Mwenzio ameokoa. Ndio maana wanasema kwenye barabara, nyinyi ambao mnaendesha magari, mlipokuwa mnasoma udereva walisemaje? Walisema barabarani mzima ni wewe, wengine wote ni vichaa.
Ndio. Wagonjwa.
Kwa hiyo unapoendesha gari ujue napishana na vichaa. Kwa hiyo utakachokifanya ni kusaidia vichaa usiwagonge au wasigonge gari yako. Kwa kuna mahali hata kama wewe ulikuwa kwenye saiti yako, lakini kichaa anakuja, kaa pembeni kwenye nyasi, kichaa apite, safari iendelee. Ukisema mimi niko upande wangu, mimi niko mtagongana hapa, safari haitaendelea kwa sababu mmekutana vichaa wawili. Ndio maana nawaambiaga siku zote sentensi hii ngumu kidogo. Sio kila vita tunashinda kwa kushinda. Vita zingine tunashinda kwa kushindwa. Imeingia hiyo?
Bado.
Imefika kwenye kichwa chako? Ngoja nirudie kwa herufi kubwa, in capital letter. Sio kila vita tunashinda kwa kushinda. Kuna vita zingine unashinda kwa kushindwa. Yaani unakubali kushindwa ndio mwisho wa vita. Ukikomaa kwamba hapa hashindi mtu, hashindi mtu, ndio umefeli. Ndio maana sio kila ombaye msamaha amekosea. Kuna wengine wanakubali kushindwa ili mambo yaishe, mambo yasonge mbele. Kuomba msamaha kwa mke wako hakumaanishi wewe ndio utakuwa mwanamke. Ila umeshinda vita, shughuli imeisha, kama mama kamefurahi. Ametubu, ametubu. Ameomba msamaha, shauri yake.